Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema e mbingu, achia, achia baraka zangu.
Ee Mungu, achia, Achia baraka zangu.
E ardhi, achia, achia mema yangu kwa jina la Yesu. Nisikie makofi na shangwe na vigelegele wakati tunamleta mchungaji anaitwa Elisha Enoki kwa jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwongezea Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ni nafasi ya upendeleo. Ninashukuru madhabahu, Baba Askofu na mchungaji mkurugenzi kiongozi. Ninashukuru sana kwa nafasi hii. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na maalum ya mkutano mkuu, na katika ile ibada tulikuwa na ujumbe wa ibada na neno linalosema kupewa jina jipya. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu kwa tofauti, ingawa umri wangu ulitaka kunidanganya na kuanza kuniambia wewe bado ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza nasimama mahali hapa katika madhabahu hii ya Mungu takatifu nikiwa nimebadilisha jina jipya na Yesu Kristo aliyeniita kutoka tumboni mwa mama yangu kama mchungaji msaidizi wa madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatukamilisha na ataendelea kutukamilisha kadri ya vile ambavyo ametuita tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba uwe na amani na unisaidie kumwambia jirani yako uwe na amani. Mwambie tena, karibu nyumbani mwa Bwana. Uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nasogea sogea huku kwa sababu pengine walioko mbali wasinione vizuri namna nilivyo, na nitajitahidi mchungaji kufariji kama mchungaji, lakini vile Mungu alivyoniita nisimame ndicho chakula utakachokula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niombe uwe tayari. Nitaongea kwanza kama mchungaji, lakini pili nitaongea kama aliyetumwa na Yesu kwa ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wana amani ndani ya Kristo? Wamuongezee Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Ninataka kuongelea maneno machache yenye nguvu kwa ajili yako na maisha yako na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17, wewe unaweza ukaanzia mstari wa kwanza, lakini mimi nitakuwa na vituo kwa sababu ni kipande kirefu. Bwana Yesu asifiwe.
Wafalme wa Pili sura ile ya 17, unaweza ukaanzia mlango wa 41, 40 na 41. Hapo ndipo kuna ujumbe wangu. Wafalme wa Pili sura ile ya 17 mstari wa 40 na 41. Neno la Mungu linasema,
Walakini hawakusikia,
naam,
bali wakafanya sawasawa na kawaida zao za kwanza.
ndio,
Basi mataifa hawa wakamcha Bwana, tena wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa, na wana wao vile vile, na wana wa wana wao, kama walivyofanya baba zao, wao nao hufanya vivyo hivyo hata leo.
naam, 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 naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wetu KUONDOA MIUNGU YA UKOO. Bwana Yesu asifiwe. Kuondoa miungu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia mstari wa 9 unasema, 17 mstari wa 9, Biblia inasema, msomaji,
Tena wana wa Israeli wakafanya kwa siri mambo yasiyokuwa mema juu ya Bwana Mungu wao, wakajijengea mahali pa juu katika miji yao yote, kutoka mnara wa walinzi hata katika miji yenye boma.
naam, ndio, naam,
Wakajisimamishia nguzo na maashera juu ya kila mlima mrefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Wakafukiza uvumba huko katika kila mahali pa juu, kama mataifa walivyofanya, ambao Bwana aliwafukuza mbele yao. Wakaunda mambo mabaya ili wamkasirishe Bwana.
Amen.
Amen.
Tumuombe Mungu wetu. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwaminifu, ninakushukuru kwa mchana wa leo kusimama madhabahuni pako, mahali patakatifu pa patakatifu. Ninaomba msaada wako Roho Mtakatifu, unisaidie kulinena neno lako kama vile ulivyonena. Neema yako iwe pamoja na watu wako. Tazama, mioyo hii imesogea malangoni pako kukusikiliza wewe Mungu uliye Mungu mtakatifu. Tunaomba Bwana utuponye na kututia nguvu na kutuimarisha. Utukufu ni wako na heshima kwa Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha Wafalme wa Pili kinaongelea mambo makuu mawili. Hebu sema mawili. Jambo la kwanza, Mungu wa kweli kumwamini. Jambo la pili, kuwa na ziada ya kutumikia miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa ni Wasamaria ambao wanamfahamu Mungu aliyejifunua katika Agano la Kale kama Yehova, na wazazi wao waliendelea kumtumikia huyo Mungu Yehova, lakini katika utumishi wao waliendelea kutumikia miungu ya wazazi wao.
Waliendelea kuiabudu miungu ya wazazi wao. Wanaingia kanisani, wanafanya ibada, kanisani wanafanya ibada, wanaingia hekaluni wanafanya ibada, wanakwenda kwa Mungu wanafanya ibada, lakini bado walikuwa wana miungu wanaendelea kuitumikia kinyume na utaratibu wa Mungu Yehova aliyewaita kutoka pale Misri utumwani. Haleluya. Biblia inasema ule mstari wa 9:17 ya kwamba walitengeneza sanamu zao za kuchongwa, wakaanza wengine wakapeleka milimani, wengine wakapeleka kwenye miti, wengine wakafukiza uvumba. Maana yake ni nini? Wanamjua Mungu Yehova, lakini bado maisha yao yalikuwa yanasujudia miungu, wanasujudia miungu ya ukoo, wanasujudia miungu isiyozungumza, wanasujudia miungu ya zamani, ya babu zao, ya baba zao. Waliendelea kuitumikia. Biblia inasema walimtumikia Mungu, walimjua Mungu, lakini kazi yao waliendelea kuiabudu miungu, wakaitolea sadaka, wakaendelea kuabudu ile miungu asubuhi, mchana na jioni. Waliendelea kubeba sadaka na kufukiza uvumba wa ile miungu. Haleluya, haleluya.
Ukiendelea unaona Mungu anawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaacha, wakaanza kuteseka, wakaanza kuteseka, wakaanza kutumikishwa na ufalme wa Ashuru akawa mtawala wao. Kila kitu Mungu anachowaambia msifanye, wao walifanya.
Mungu akatumia manabii, Mungu akatumia mitume, Mungu akatumia waonaji, Mungu akawaambia haya mnayoyafanya hayanipendezi mimi, haya mnayoyatenda ni machukizo mbele zangu, haya mnayoendelea nayo hayanipendezi mimi. Lakini bado mioyo yao, lakini bado nafsi zao, lakini bado utumishi wao, lakini bado watoto wao waliendelea kuiabudu miungu, waliendelea kuitolea sadaka, na Mungu, Biblia inasema, akawaacha.
Ninaongea kuondoa miungu ya ukoo katika maisha yako.
Biblia inasema 41, ule mstari wa 40 na 41, Biblia inasema walakini hawakusikia, bali wakafanya sawasawa na kawaida zao za kwanza. Basi mataifa hawa wakamcha Bwana, tena wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa, na wana wao vile vile, na wana wa wana wao, kama walivyo baba zao waonao hufanya vivyo
hivyo hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ni ajabu ya kwamba yuko mtu moyoni mwake anasema, Yesu Kristo ni Bwana, alikufa msalabani, lakini usiku anaenda kwa mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitashangaa kuona unaimba uko vizuri, unamtukuza Mungu, kuruka na kusifu, lakini kwenye duka lako umefukia kitu kinacholeta wateja, kwa kuwa ulipewa na mganga wa kienyeji. Sitashangaa binti, una mafuta maalum unayopaka uliyopewa na wazazi wako ya kwamba ni mvuto utakao kufanya uweze kupata nafasi. Sitashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Walimjua Mungu wa kweli, walimtambua Mungu wa kweli, walimtumikia Mungu wa kweli, lakini Biblia inasema hawakuviacha na vitu vyao ambavyo hivyo ni miungu ambayo ni sanamu. Waliendelea kuitumikia, waliendelea kuiabudu, waliendelea kuitolea sadaka. Na Bwana anasema mchana wa leo, ile miungu ya ukoo inayonena mauti kwenye maisha yako, inayonena uharibifu kwenye maisha yako, inayotembea kwa watoto wako, inayoua huduma yako, Bwana amesema uiangamize, uiondoe, uiteketeze, uihamishe. Haleluya, haleluya, haleluya! Ondoa miungu ya kigeni inayokurudisha nyuma. Haleluya watakatifu, haleluya watu wa Mungu, haleluya, haleluya.
Miungu ya ukoo. Wasamaria waliendelea kuitumikia miungu. Unasema na watoto wao na watoto wa watoto wao na vijukuu vyao, zaidi hata leo wanafanya hivyo hivyo. Biblia inasema sisi tu uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Haleluya, haleluya watu wa Mungu. Yeye aliyemwamini Mungu aliye hai, baba yetu wa imani ni Ibrahim, Isaka na Yakobo. Maana yake ni nini? Zile baraka Mungu alizomwambia Ibrahim ya kwamba nitakubariki wewe na kizazi chako na watoto wako na vitukuu vyako, na atakaye kulani amelaniwa. Na mimi nasema atakaye kuroga atarogwa yeye, atakaye kuua atauliwa yeye, atakaye kuzika atazikwa yeye, atakayetaka kuangamisha hiyo huduma yako anaangamia yeye, anapotea yeye, anadondoka yeye, anaangamisha yeye, anapoteza yeye. Ninaongelea kwa habari ya miungu, ile miungu ya ukoo, ile miungu isiyoabudiwa. Haleluya, haleluya, haleluya watakatifu, haleluya.
Kuondoa miungu ya ukoo. Sikiliza, babu yangu mzaa mama yangu ni mganga wa kienyeji. Babu yangu mzaa baba yangu ni mganga wa kienyeji. Alimwabudu Yesu? Nisaidie tu kuniambia, alimwabudu Yesu? Alimjua Yesu? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Maana yake nini?
Iko roho ya kiganga inayotaka wajukuu na vitukuu waweze kuitumikia. Tena inalia inasema, tunataka kuendeleza ule ukoo wa mzee fulani na wale wajukuu wa mzee fulani, Tunataka kuendeleza. Inawezekana hata wewe yako maagano ambayo baba yako na mama yako na bibi yako na babu yako waliyatumikia, wanataka na vitukuu vyao na vizazi vyao vitumikie giza, vitumikie miungu, lakini bado hujajua. Na Bwana anakukumbusha ya kwamba iko miungu, iko miungu ya kabila lako, iko miungu ya ukoo wako, iko miungu ya wazazi wako, iko miungu ya baba yako na mama yako ambayo inanena uharibifu wa watoto wako, wenye uzao wako, wenye kazi yako, wenye biashara yako, wenye nyumba yako, wenye huduma yako. Bado uko chini kwa sababu iko miungu inayonena. Na leo Bwana amenituma nikukumbushe habari ya kuondoa miungu, habari ya kuondoa madhabahu, habari ya kuondoa uganga, habari ya kuondoa mizimu, habari ya kuondoa mitego ya shetani. Ungenielewa ungesema amina. Ungenielewa ungemshangilia Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuondoa miungu ya ukoo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 21 22. Biblia inasema,
La Mungu linasema, Matendo sura ya 12 21 22.
neno la Mungu linasema, Na
Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme,
Na Herode akajivika mavazi ya kifalme,
akaketi katika kiti cha enzi,
akaketi katika kiti cha enzi,
akatoa hotuba mbele yao.
Akatoa hotuba mbele za watu.
Watu wakapiga kelele, wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu.
Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Endelea.
Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu.
Mstari mmoja. Mara malaika wa Bwana akampiga,
Akaliwa na chango, akatokwa na roho.
Ishia hapo. Haleluya. Kumbe kuna kiti cha enzi ambacho kwenye kile kiti kuna mtu. Sikiliza, huyu anaitwa Herode mfalme. Lakini tunapoongelea kiti cha enzi ni kiti chenye mamlaka. Biblia inasema akajivika mavazi, akakalia kile kiti, akawahutubia watu. Aliposikia sauti yake
wakasema sauti hii ni ya Mungu mwenyewe. Sikiliza, kuna watu inapofika muda fulani wanaambiwa kusanyikeni, njooni, maana tunakutana kwa pamoja. Lakini tukikutana lazima tuwe na mjomba wetu. Huyo mjomba kazi yake ni moja, anatamka baraka kwa watu wake, lakini zile baraka anakupa kitu unameza. Nisikilize nikwambie, tusikudanganye, iko miungu inaisha kwenye jamii ya maisha yetu. Ziko madhabahu zinanena, viko viti vinaongea. Nani wa kusimama? Lazima usimame. Wewe uliyemwamini Yesu, uliyempokea Yesu wa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yeye ni Mungu mwenye wivu, hapendezwi na wanaoabudu miungu, hapendezwi na wanaoabudu miungu, hapendezwi na wanaoabudu sanamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeye alitupenda kabla hatujampenda. Yeye alituchagua kabla hatujamchagua. Yeye alikufa ili tuokolewe. Yeye alimwaga damu ili tusamehewe. Nani ananielewa? Ni nani ananielewa? Ninaongelea kwa habari ya kuondoa miungu, ile miungu ya baba yako, ile miungu ya babu yako, ile miungu ya bibi yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuondoa miungu ya ukoo. Sikia.
Sikiliza, leo uko kanisani na unachukulia kawaida, lakini nataka nikwambie, ukimtumikia Mungu kwa uaminifu na hivyo ukaomba mbele za Mungu, watoto wako watamtumikia Mungu, wajukuu zako watamtumikia Mungu, vitukuu vyako vitamtumikia Mungu.
Kwa kuwa Mungu hadanganyi, hajawahi kusema uongo. Alimwambia Ibrahimu, nitakubariki. Nasema hivi, alimwambia Ibrahimu, nitakubariki wewe na watoto wako, wewe na wajukuu wako. Oh, baraka zitakuwa hazihesabiki, itakuwa kama mchanga wa bahari. Sikiliza nikwambie, kuna mahala tunaelekea, lakini bado kuna miungu inatuvuta kwa nyuma, hatuwezi kupiga hatua kwa kuwa kuna miungu. Ile miungu ndiyo inayonena hatima ya maisha yetu. Unapofungua kazi, hiyo miungu inasimama, inasema hajaja kwetu, ngoja kazi tuiangamize. Unafungua biashara, hiyo miungu inaongea ya kwamba hajafika, hajaja kutusujudia, inaangamiza hiyo kazi. Unapopata mtoto, wanasema hajaja, wanamlamba yule mtoto. Unapopata mimba, wanasema hajafika, hajaweka magano, wanakunywa hiyo damu. Nimetumwa na Yesu nikwambie, leo ni leo. Nimetumwa na Yesu nikwambie, leo ni leo. Lazima wapige magoti, lazima waangamizwe, lazima waondolewe, lazima wachinjwe. Haleluya, haleluya.
KUONDOA MIUNGU YA UKOO. Iko miungu inaongea. Sikiliza, Mungu akusaidie ufike mahali nilipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta kuna mti mkubwa, alafu ule mti umewekewa, sasa sijui nyie wa vijijini, sijui wa mjini nyie, mimi sijui niongee kama mtanielewa. Kuna vibuyu fulani viko kama maboga, si ndio? Kuna watu wananielewa hivi taratibu taratibu. Viko kama maboga. Vile vibuyu vinachomwa hivi, vinakatwa hivi, kinakuwa ndani kama kamtungi fulani hivi. Alafu kuna vingine vimtungi vinatengenezwa na udongo kama hivi. Alafu vinachongwa hivi, vinachongwa hivi, vinachongwa. Sasa hivi ni vidogo vidogo hivi. Vinawekwa kwenye mti mmoja. Ule huu mti kwa Kiswahili sijui wanaita nini, ila naujua tu kwa sura. Wanatengenezeaga mbao. Nafikiri huko wanaita mikaratusi, kitu kama hicho. Ule mti ni mkubwa, umewekea vile vitu. Sasa kila kibakuli kina sauti yake na kina maombi yake. Ukifika mwanzo wa mwaka, kuanza kwa mvua, wajukuu mpaka vitukuu mnakusanywa. Wenyewe mmekuwa sehemu ya ustaarabu kweli. Hamjachanjwa hata chale nyewe, hamjachanjwa. Nyewe mmekaa tu hamjachanjwa hata chale. Ni kweli hamjachanjwa chale nyewe? Eh? Mmechanjwa ndio. Na ole wako usifike kwenye iko kikao. Kuna bibi ni kiongozi huyo. 12 mnapelekwa kwenye kichuguu kinachotoa kumbikumbi. Nawaambia kwa habari ya kufukuza miungu kwenye ukoo.
Alafu bibi anainama, anaanza kuandika, anakwambia weka mguu wa kwanza, weka mguu wa pili, weka kichwa, weka mikono, weka masikio. Anaanza kuchanja.
Chale anakuhesabia, halafu anasema enenda kwa amani, wala wachawi wasikuone, wala miungu isikuone.
Sikiliza, umeingia kwenye maagano, wewe ni mali ya kuzimu. Sasa umeokoka, kila siku nikaona mkono unainuliwa, nikaona wa pili unainuliwa. Alafu nilikuwa kwenye maombi ya siku 3. Nilikuwa na mwanamke mmoja, mama huyo alikuwa mkarismatic, akaniambia, mtumishi, naiona vita kwenye maisha yako, nataka tuingie kwenye maombi.
Tulipoingia kwenye maombi ndo nikaanza kuvunja miungu ya ukoo. Alafu mkono uliponyanyuliwa ukanyanyuliwa na mkono wa pili. Majirani tulipopanga wanasikia ile sauti, nikaanza kushangaa ya kwamba inawezekana vipi mkono ukainuliwa wakati mimi sijauinua. Wa pili ukainuliwa, ikaanza kukusanywa. Nilipokusanyishwa namna hiyo, nikasikia mauti kama inakuja, nikasikia kifo kinakuja, nikaona moto sio kawaida, nikatetemeka, nikapiga kelele.
Wakasema, oh, leo mtumishi amelewa. Mtumishi amelewa. Sikiliza, walisema majirani pale, mtumishi afanyeje? Amelewa.
Nikaliona jabali linakuja, oh, limevaa yale mavazi aliyokuwa ameyavaa kaka yangu. Oh, likanifuata, likaniambia umeharibu maagano yetu, nani umemtoa kwenye maagano yetu? Sasa tumekuja. Nikamwambia, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, uwe Bwana wangu, uwe Mwokozi wangu, uwe mtetezi wangu, wananifuata. Wewe Yesu nisaidie. Nikataja damu ya Yesu, nikaona wanasambaratika, wakalipuka, wakapotelea mbali. Nimekuja niseme na wewe, iko miungu ya ukoo inayatesa maisha yako, imeyafunga maisha yako, imeifunga nyumba yako, imefunga huduma yako, na wala huoni matokeo. Yesu anasema na wewe, ondoa ya miungu ya ukoo. Yesu anakusudi na wewe, Yesu ana haja na wewe. Ondoa ya miungu ya ukoo katika jina la Yesu.
Haleluya. Ila uombe kwa bidii, kwa kuwa kuna wakati mchungaji anapata usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Uhakikishe una nguvu na unamaanisha kuipiga miungu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utanyamaza, watoto wako wataitumikia. Ikiwa utanyamaza, wajukuu wako wataitumikia. Ikiwa utanyamaza leo, vitukuu vyako vitaitumikia hiyo miungu. Hautazuia. Hautazuia.
Hautaweza kuzuia watoto wako kuwa waganga wa kienyeji.
Tena ndo watakuwa waganga wa kisasa, nakwambia. Vitoto vimesoma mpaka chuo, alafu kinakuwa kiganga cha kienyeji. Utatoboa? Vyeti vyote vimelala kichwani. Elimu ya dunia. Ukiongea sana ongea Kiingereza. Ukitaka kumzoea naongea Kifaransa. Hao nyama mkutanaji nao. Unajua mwanangu, Mungu wetu anatupenda. We mama wewe, ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Anakupa historia. Kwani unajua babu yangu alikuwa anafanya kazi gani? Hey, Mungu ameshatupa neema na mimi nimelisi. Basi mama anasema, sasa mwanangu, siruhusu nilie. Ukiruhusu nikalia nitakulaani. Wewe unamlaani mtu ambaye yuko kwa shetani? Yaani yeye moto unamtaka, halafu wewe huyo huyo baadaye useme Mungu nisaidie arudi. Unasema naongeza na nyingine na kulani. Nisaidie kumwambia mwenzako changamka. Mwambie kwa sauti changamka. Kuna binti mmoja anasema mimi hawaniambii kwa sababu mimi sina mtoto. Kuna kijana anasema mimi hata mambo hayanihusu. Mimi bado. Sikiliza nikwambie, saa inakuja nayo ipo
ambayo utafika kwenye wakati ambao usipotumia nafasi yako sasa kumwambia Mungu kila maagano, kila tabia, kila urithi, kila vyanzo, kila miungu, kila matendo, kila roho inayonena uharibifu kwenye familia na kwenye ukoo wetu, kila miungu iliyoabudiwa na babu wa zamani, wa zamani, wa zamani, babu wa kwanza, babu wa pili, aliyepokeza uvumba katikati ya bahari, aliyepokeza uvumba kwenye miti mikubwa, aliyepokeza uvumba kwenye milima mikubwa, aliyeweka magano kwenye nyumba yetu, aliyeweka kwenye dari, aliyeweka kwenye kaburi, aliyeweka kwenye mashimo, aliweka miungu ambayo tutaiabudu. Leo ninakamata Mungu wa kwanza. Sikiliza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, alafu simama mahali ulipo. Kuna kitu Mungu anataka fanya dakika hii. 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 Wewe ndio unajua umezaliwa kwenye familia ya namna gani. Wewe ndio unajua umezaliwa kwenye ukoo wa namna gani. Wewe ndio unajua umezaliwa kwa baba anafanya kazi gani. Wewe ndio unajua umetoka kwenye familia ipi. Sikiliza, sikiliza, kamata hivi, sema Yesu, Yesu, nimelisikia neno lako ya kwamba niondoe kila miungu ya ukoo. Mungu wa kwanza, toka, achia miungu ya pili, toka, achia miungu ya umaskini, toka, achia miungu ya ufukara, toka, achia miungu ya magonjwa, toka, achia, hama, hama kwa watoto wangu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, kwa wajukuu wangu, kwa vitukuu vyangu, toka, toka. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nisikilize, tunakuja kwenye hii madhabahu kwa kuwa ni madhabahu ya ishara na maajabu.
Wao walijenga madhabahu, wakaita majini, wakaita mizimu, wakaita mapepo ambayo yatalinda usiku na mchana. Mchana tumemsahau Bwana, usiku tunalala, alafu bado tuko kwenye huduma. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, tuko vitani. Kila Aliyemkataa shetani na kumwamini Yesu, huyo alitengwa na ibada za miungu na ibada za mizimu. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli 3, hapa unapata watu watatu ambao ni majemedari, Shadraka, Meshaki na Abednego. Wa mfalme Nebukadneza alijenga madhabahu ya sanamu ili iabudiwe, lakini majamaa hawa wakasema hapana, hatuwezi kuabudu miungu, maana tunaye Mungu aliye hai ambaye atatuokoa na ghadhabu yako mfalme. Wakakataa kuabudu miungu, wakakataa kuabudu sanamu. Na mimi nimekuja nikwambie, inawezekana bila kujua unaiabudu sanamu, ulishaungamanisha na sanamu bila kujua. Usiku wa manane wanafanya ibada pamoja na wewe, lakini haujui. Biblia inasema Wasamaria walimjua Mungu Yehova na wakamtumikia Mungu Yehova, lakini bado walikuwa na miungu ambayo waliitumikia, walitolea sadaka. Nimetuma nikwambie hivi, kama wakija saa 8 usiku wakamatwe, wakija saa 7 usiku wakamatwe, wakija saa 8 usiku wakamatwe, wakija asubuhi wakamatwe, wakija jioni wakamatwe, wakija mchana wakamatwe, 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 wakamatwe. Haleluya, haleluya. Simama mahali ulipo. Hii ni saa ya vita. Kila mmoja anayo nafasi ya kwenda kuyakomboa maisha yake yeye kati ya miungu.
Unayo nafasi ya kukomboa uzao wako, unayo nafasi ya kukomboa ndugu zako, unayo nafasi ya kukomboa ukoo wako. Mwambie Mungu, ile miungu inayonena uharibifu leo, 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 leo ninaiondoa, haina mamlaka juu ya watu wangu.
Bwana Mungu ni Bwana wa vita. Oh, Bwana wa vita.
Yes. Simama juu, simama juu.
Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Oh, ni Bwana wa Oh, Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Hallelujah.
Simama juu.
Oh, Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Oh, ni Bwana wa Oh, Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Oh, ni Bwana wa Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Hallelujah. Ni Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Hallelujah. Ni Bwana wa Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Oh, ni Bwana wa Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Hallelujah. Ni Bwana wa Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Oh, yeah, ni Bwana wa Bwana Yesu, Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita.
Nisikilize, ningeomba usimame, kwa kuwa ikiwa malaika mbinguni wanasimama kuifanya kazi, simama juu, alafu inua mkono wako juu. Kuna mtu mmoja mwenye imani leo Mungu anamwondoa katikati ya miungu. Leo Mungu anamwondoa kwenye mateso. Kuna mtu mmoja mwenye imani anakwenda kukomboa watoto wake. Kuna mtu mmoja mwenye imani anaikomboa familia. Kuna mtu mmoja mwenye imani amezuiliwa kwa miaka mingi, lakini leo anaondoka kwenye kamati ya wanaoabudu sanamu. Leo ameondoka, leo ameondoka, leo anaondoka.
Leo anaondoka. Na ndio neno la Bwana kwamba lazima watu waondolewe. Wewe Mungu, nyosha mkono wako juu, sema ee Yesu,
Ee Yesu, Ee Yesu, asante kwa neno lako mchana wa leo, mchana wa leo, ya kwamba niondoe miungu ya ukoo ambayo ni kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ukoo, kwenye kazi yangu, ni kikwazo,
ee Yesu, asante kwa neno lako mchana wa leo, mchana wa leo, ya kwamba niondoe miungu ya ukoo ambayo ni kikwazo kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye kazi yangu, ni kikwazo, ni kikwazo cha kuinuliwa kwangu.
Kuinuliwa leo, leo, leo,
Leo, leo, leo,
Ninaamuru, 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 ninaamuru kila madhabahu iliyojengwa na babu wa babu na baba na mama, ninaiondoa, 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 ninaiondoa.
ninaamuru, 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 kila madhabahu iliyojengwa na babu na babu na baba mama, naiondoa, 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 naiondoa.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, Ninasimama kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya ndugu zangu, wakombolewe, waachiliwe kuanzia leo.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu. Nasimama katika waachiliwe Kuanzia leo.
Kila maagano, kila maagano hayana mamlaka.
Hayana mamlaka.
Toka, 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 We maagano, we maagano ya kukataliwa, ya kukataliwa, ninakuondoa kwa jina la Yesu.
Toka, toka, toka.
Nenda mbele za Bwana, shughulikia kila maagano, shughulikia kila miungu, shughulikia kila madhabahu, shughulikia kila pando, shughulikia kila miungu, shughulikia kila mizimu. Natamani nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Mungu, ondoa kila miungu, ondoa kila miungu, ondoa kila miungu, ondoa kila miungu, ondoa kila miungu. Lile vazi la bibi yako alilokuvika akakuvika miungu, leo Yesu analiondoa, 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 leo Yesu analiondoa. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Ninamoro, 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 ninamoro. Nguvu za madhabahu, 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 madhabahu za ukoo, ile miungu ya ukoo, ile miungu ya baba yangu, ile miungu ya baba yangu, ile miungu aliyotumikia wakaitolea sadaka. Ninaamuru kwa damu ya Yesu, ninachomoka katikati yao, ninaondoka katikati yao, ninatembea, ninaondoka. Bomoa, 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 angusha, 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 tembea, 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 ondoka kwenye miungu, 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 kwenye mashamba yao, kwenye milima yao, alikoweka uzao wako, alikoweka watoto wako, alikoweka familia yako, katika jina la Yesu, damu ya mwana kondoo, ninapiga, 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 ninapiga hiyo miungu ya watoto wangu, roho za uganga, roho za uchawi, roho za ushirikina, ninasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Achia, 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 achia. Hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation. Omba, omba, omba. Hii ni operation. Omba, omba, omba. Hii ni operation. Omba, omba, omba. Hii ni operation. Omba vunja, omba vunja, ondoa madhabahu, ondoa miungu, ondoa madhabahu, ondoa miungu. Hii ni operation, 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 hii ni operation. Hiyo miungu inaondolewa kwa damu ya mwana-kondoo. Miungu yao inachinjwa, miungu yao inachinjwa, miungu yao inachinjwa, miungu yao inachinjwa, miungu yao inachinjwa. Inaingia kwenye hiyo madhabahu, hiyo miungu inachinjwa, hiyo miungu inachinjwa, hiyo miungu inachinjwa, hiyo miungu inachinjwa. Ninatuma mwali wa moto, ninatuma mwali wa moto, ninatuma mwali wa moto, ninatuma mwali wa moto, ninatuma mwali wa moto. Unapigwa, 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 unapigwa. Kwenye gereza ninakufuata, kwenye kaburi ninakufuata. Damu ya mwana kondoo, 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 damu ya mwana kondoo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ninakuondoa kwenye miungu, ninakuondoa, ninakuondoa. Wamekuvika vazi, hilo vazi linaondolewa, hilo vazi linaondolewa, hilo vazi linaondolewa. Shughulikia maisha yako, omba, endelea kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.